Unasikia mtumishi wa Bwana, ili eneo Mungu alitubariki, Washirika walichanga, tukabahatika kununua ili eneo.
Hakika. Ndio. Sawa sawa.
Nimestaajabishwa na jambo moja, toka tumetangaza michango ya ujenzi wa kusimamisha kanisa eneo hili, waumini wamepotea, waumini hawaonekani mtumishi.
Ndio. Ndio. Nikwambie kitu kimoja mtumishi. Naona ni shetani anaingilia mpango wa Mungu.
Huyu ni adui, tufanye nini?
Huyu ni adui, na sisi tunasema tutampiga adui.
Na yeye hata rudi tena, na
Hatabaki, hatarudi tena, hata kama atakuja kwa njia moja, atatoka njia saba.
ataondoka kwa njia saba.
Nakwambiaje, maombi ya jioni ya leo yataenda kusema na wale waliosema watachanga, watafikiwa huko walipo, waliochanga.
Oh. Oh. Yatapenya wowote waliochanga. Walisimama mbele ya kanisa wakasema, naitwa Neema, nitachangia 200,000.
Ndio, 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 ndio.
Hayuko wapi sasa hivi?
Sasa kama Neema ameambiwa atoe 200,000 hayupo, maombi yamfikie kokote alipo, hata kama ni samaki samaki, sadaka ya mchango, sadaka ya mchango ifike, ifike huko alipo, ifike, ikapige kelele, ikapaze sauti, ikapaze hey, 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 ifike, ifike, mifuko ya simenti, mifuko ya simenti ikaseme, ikaseme, ikanene, ikapige kelele, ikapige kelele, ikapige kelele,
Yeah. Kokote pale alipo, hata kama wameenda kidimbwi, hata kama wameenda wavuvi kempo, popote pale walipo, ikapiga kelele, ikapiga kelele popote ambapo wanakula raha, wale raha, lakini wakumbuke ujenzi wa madhabahu ya Bwana. Oh, chochote wanachokula, chochote wanachokula wakakereketwe, wasipate raha mpaka watakapotimiza ahadi ya Bwana. Kanisa lichezee. Oh, makofi na vigelegele.
ikapaze sauti wakiwa wanakula, wakiwa wanaagiza, wakiwa wakisema bucket, wakiwa wanasema mishkaki, wakisema niletee, wakisema delivery, wanakula biriani, ikapate kupaza sauti.
Mtumishi wa Bwana, hakika hakika, na yeyote nisikilize mtumishi, wakafanya.